Karibu Tuzo Online.
Upo gudi?
Niko gudi mzee, tongea tumekutana jana, tumemaliza hamasa. Leo tuko Manzese hapa, tunawaita wananchi. Tunataka tukate burudani. Tulisema siku ya Jumapili, Jumamosi ndo kilele cha burudani. Tulisema yule ambaye amepandisha vibei vya ving'amuzi kule Afrika Kusini, DStv, Skudu atakuwepo uwanja Benjamin Mkapa. Yule ambaye alipiga chenga timu nzima mpaka na benchi, nakwambia siku ya Jumamosi atakuwa Benjamin Mkapa. Yule ambaye amependa mpira ndani ya dakika 10 katika maajabu 10 ya dunia yupo Skudu, atakuwepo Benjamin Mkapa. Tunaenda kuweka starehe kubwa mno. Na mimi leo nimefika kwa mapema na starehe kubwa mno. Nina furaha mno kwa sababu jana nilikuwa nasema wameenda Uturuki kuzurura. Jana wamepiga goli 17-1.
Bora tujaziona bwana mwalimu.
Kaka, nenda kwenye peji yangu Instagram ya Mwalimu Yanga, peji zote ameripoti goli 17-1.
Wewe umezipata wapi?
Na Azam tumesema anaenda kuzurura, kapigwa goli 3-0.
Timu gani?
Sasa hiyo ndo majibu ambayo nasema timu bora baki nyumbani. Nimekuambia Mavala, narudia tena. Timu bora zote duniani washatoa jezi, timu zote. Man City ametoa jezi, Liverpool ametoa jezi, Manchester ametoa jezi, Young Africa ametoa jezi, Chelsea ametoa jezi bila mdhamini. Madunduka pamoja na Azam ndo hawajatoa jezi. Azam ametoa leo. Madunduka mpaka leo wanazurura hawajatoa jezi. Ndio maana nimekwambia ili wa timu kubwa unapimwa katika mambo makubwa makubwa kama hayo. Sasa tushamaliza. Na leo tumesema tumewaita kikao cha familia siku ya Jumamosi. Tunataka tuweke burudani. Umeambiwa kuna wasanii 1000 atakuwepo Benjamin Mkapa. Tunaenda kuvunja rekodi yetu. Msimu uliopita wasanii kama 100. Sasa Jumamosi wasanii 1000. Unataka nini mwananchi? Njoo umuone finalist wa CAF wanacheza siku ya Jumamosi. Njoo uone pate burudani udambwi udambwi.
Mwalimu, umeona usajili wa mamongeza mtu mwingine CHILUNDA mwamba mwenyewe ambaye alikuwa pale Azam FC.
Naam. Sasa
Una hatari. Hatari mnyama anaweka mambo.
ndugu yangu ndio nikwambia yale makosa. Nimeongea pale, nimetoka leo hospitali ya Muhimbili, nimesema waongeze vitanda. Yaani Moi, nimekwambia hivi, wewe unamfahamu Idi Shabani CHILUNDA, unamjua wewe?
Namjua.
Akiwa Azam ni injury muda wote, yuko bench, yuko hospitali. Simba wanaenda kuongeza tena wagonjwa wengine. Wamemwacha Ngoma ambao ni mgonjwa, anaumwa mpaka kuna nywele. Wakamleta tena Onana ambao kwa mujibu wa Masudi Juma wanasema huu ni injury, chronic injury. Onana amekuja pale, amekuja Idi Shabani CHILUNDA na injury. Sasa tukisema hawa madunduka kama sehemu yao pa stahili ni Muhimbili, maana yake ni nini? Ndio hii tafsiri yake sahihi. Sasa hao watu lazima tuambie ukweli. Na mashabiki wa Simba wenye akili timamu ambao mimi nafahamu mimi wako watatu wenye akili timamu ambao timamu. Yuko Kiza Pambakali, yuko Ubungo mwenye akili timamu. Yuko anaitwa Mchekenje, yuko Mweshibapa mwenye akili timamu. Pamoja na Brother Francis kutoka Canada, hao ndio wenye akili timamu. Hao wanapinga, wanasema usajili wa msimu huu wa Simba ni hovyo kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita walishindwa kufanya selection, kuchagua wachezaji bora, si ndio? Walisajili lakini wakuchagua majeruhi kama msimu huu. Wamleta majeruhi sawa wadogo, lakini msimu huu majeruhi, yani chronic majeruhi wamepatikana ni Simba. Leo unafahamu, leo kama unajua kabisa, leo anaachwa Miquissone National, sio kwa sababu potential, kwa sababu ya injury. Kapelekwa kule Abda, amekuwa injury, amecheza mechi mbili katika mechi 50. Kwa maana yake ni chronic injury. National akasema huyu mchezaji hastahili, wakavunja mkataba. Yaani mchezaji ambao mwenye historia ya injury, wewe unamleta kwako kwenye ligi nafasi ya 6 barani Afrika. Tunaonekana sisi wote Tanzania kama hatuheshimu ligi. Ni muda mwafaka.
Pana mtu wa scouting pale, lakini mwalimu kuna professional scouting msimu huu amemsajili pale.
Huyo scout, professional scout huyo ndio msimu uliopita alikuwepo Coastal Union. Kama unafahamu. Huyo ndio mleta, kuna mtu mchezaji anaitwa kipa Yusufu Ndukumana kutoka Coast. Coast amemwacha. Huyo ndo alimleta Akpan kule Coast. Wote ameacha. Kwa yule maana yake sio scout. Yaani scout leo aende kumsajili mchezaji Miquissone. Amekaa miaka mitatu hajacheza mpira kwa msajili. Yaani leo scout leo hawa Simba waende kumchagua Idi Shabani CHILUNDA. Mchezaji hajacheza Azam. Yaani Azam yule ambao mbovu hajapata nafasi, yuko nje, Simba aenda kumsajili.
Kwa hiyo sasa mwalimu, ngoja tuweke sawa.
Haya ndio makosa ambayo mimi
Kwa usajili wa mwaka huu unaona mnyama amepatia wapi?
Kwa msimu wako.
Onana, Chimalon, kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma, kuna mtu Duchu, CHILUNDA na wengine ambao unaona.
Kwanza mimi nakwambia kitu kimoja.
Nani amepatia?
Katika msimu huu mpaka sasa hivi asilimia 99.9 hamna mchagua mchezaji hata huyu.
Sahihi, mchezaji sahihi nakwambia sahihi.
MVP
Hebu niambie kwa mfano, wewe una Duchu, una Kapombe na Duchu, unaenda na nani?
Kapombe na Duchu.
Hey, national team Kapombe anaanza, Duchu wenyewe kwa kule achezi. Simba nyele ondoka kwa mkopo, akarudi tena kwa mkopo. Una Duchu na Kapombe anaanza nani? Kwa maana yake atakao msajili mchezaji ambayo yule ambaye kule kosi ya kwanza atolewe aje yule pale mchezaji awe kama replacement. Yaani leo unamweta Duchu maana yake wenzake ni mdogo kuliko Kapombe. Si unanielewa? Aya niambie, una Chilunda na Baleke anaanza nani? Anaanza nani? Sema uko anaanza nani? Baleke pamoja na ubovu wake anaanza Simba, unamleta Chilunda. Chilunda anaweza kuwa Baleke. Si unanielewa? Leo niambie, amfanya una nani? Una Kiombo. Kiombo na Chilunda nani bora? Bora Kiombo ameonesha, ameenda Mamelodi, amecheza Singida, amecheza Mbeya City, hata Simba kunacheza. Huyu Chilunda Azamu mbovu hajacheza. Unasemaje ni bora kuliko Kapombe? Ah, no. Tuzungumze mpira wa nchi. Tunaomba tuheshimishe mpira wa nchi. Haya mambo anatakiwa useme wewe. Yaani nyinyi waandishi anatakiwa mpaze sauti, kwa sababu ligi yetu itaonekana ni dhaifu kwa ajili ya hivyo. Haya sana mashindano ya kimataifa msimu huu hata makundi hayatoboi. Msimu huu kwa usajili huu kaka,
Robo ile robo yake afiki. Robo ameenda mara 4.
nikwambia Simba iliyopita msimu uliopita ilikuwa ni dhaifu kuliko Simba yote, si ndio?
Mwalimu.
Simba msimu huu kwa kikosi kile watoboe makundi, labda wapewe EF kwa wabovu wabovu huko, labda wapewe nani Big Bullets, lakini apewe timu kweli, yani apewe Al Hilal Sudan, hao ampe Yanga.
Finali misimu minne na wameleta heshima kubwa kama unavyoona, wanafahamika sana. Unaposema Simba imekuwa mbovu, Simba ipi kwako ilikuwa bora season ya kuanzia 18, 19, 19 ile ya kina Miquissone, Bwalya, ya kina Chama mpaka hii hapa?
Kwanza nataka kwa kitu kimoja, Mavara, nikwambia kitu kimoja ili tufanye debate ionekane Simba ipi ni nzuri na Simba ipi ni mbovu. Unajua kitu kimoja nakwambia, starting point ya Simba kwenda katika mashindano ya kabingwa yalianza mwaka 2018 kama nakumbuka. Walikutana na Mabayo Swaziland. Alimtia goli 4 kule, akaja kumtia goli 3. Wale Mabayo Swaziland waliuza wachezaji wake key player 7. Kwa sababu Mabayo Swaziland 2017 walicheza hatua ya makundi kabingwa. Umeelewa sijui? Baada ya kuuza wachezaji ile timu ikatekeleka. Simba akakutana naye. Umeelewa? Baada ya kukutana na yule Simba akakutana na Nkana Red Devils kama nakumbuka. Simba anapiga goli 2-2 kule, 2-1. Boko anapiga goli la penalti, wanakuja hapa wanashinda 3-1. Bwale anatia goli dakika 3 sijui kama nakumbuka, Bwale akiwa kichwa, Simba anaenda nini? Anaenda makundi. Umeelewa? Kwa baada ya kufanya marekebisho ya CAF, kutoa timu mbili unaingia makundi, ndio Simba akapata start point. Umeelewa? Mimi ukiniambia Simba ipi bora? Mimi kwa mtazamo wangu, mimi ni bora uniambie Simba ya mwaka 74, si ndio? Pamoja na bovu wake, wao kuzaliwa, pamoja na bovu wake wajitahidi katika mashindano ya kabingwa wakafika hito. Lakini Simba hii ambayo unazungumza ndani ya miaka 5, dunia imekumbwa na corona, watu hawachezi, wanacheza wenyewe. Hawezi kuniambia ni bora. Ndio maana nikakwambia ili Simba angekuwa bora, tafsiri yake kuu kwa maana yake hii ligi angepeka nafasi ya 6. Si unaelewa jangu? Ndio maana utaona kwa CAF timu ambayo unajua ni bora ni Young African. Ukichukua kuanzia 2015 mpaka sasa, timu ambayo imechangia asilimia kubwa ligi kuwa nafasi ya 6 ni Young African. Sio mimi, kwa mujibu wa CAF. Simba angekuwa vizuri, maana yake tafsiri yake hii ligi angepeka mpaka nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Ndio maana miaka yake yote inaishia robo finali. Unajua kwa sababu gani? Hapa kwa Mkapa wanafanyaga kanyela mumu hapa. Unaelewa? Yaani usiniweke kwa Mkapa kanyela mumu. Ndio maana Simba ndani ya miaka yake yote 4, 5 akikutana Giant iwe ndani ya makundi au wakutana katika robo finali anaondolewa. Ndio maana nakwambia Simba hawezi kuwa bora. Ukiingia 2018 hapa anatoka bila bila, na kama nakumbuka bila bila hapa anakutana na TP Mazembe na anapigwa chuma 4-1 kwa sababu kwenye makundi 2018 kwa National Al hapa anashinda moja kwa anapigwa mkono. Alikopo na AS Vita hapa anashinda 3-1 kama sijakosea, 2-1 kwa anapigwa mkono. Akutana na Jesaula, si ndio? Hapa 3-1 kwa anapigwa goli 3. Umeelewa? Ukiangalia head to head, yani ukichukua ile matokeo, yani tuseme kama knockout, ukichukua kati ya National Al pamoja na Simba, unaona National Al anafanya nafuu. Yaani ukichukua hatua za makundi yote katika miaka yake yote, ukiangalia head to head Simba manake anapata changamoto hiyo. Kwa Simba tafsiri yake katika Benjamin Mkapa mechi za nyumbani anaweza akacheza vizuri akapata matokeo, lakini ukiangalia head to head anashindwa. Ndio mimi ugomvi wangu na nani? Na mashabiki wa Simba na timu ya Simba. Hili Simba wa Giant Bani Africa, unapokutana head to head na mkubwa unamuondoa. Yanga amekutana na TP Mazembe Nimempiga chuma tatu, nimeenda kumpiga chuma moja. Nimekutana na Monastiri amemtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Nimepiga chuma mbili hapa. Sio umeelewa? So hivyo hata miaka ya nyuma nilikuwa kukutana na Magiant na kutana na National hapa, si ndio? 2014 kama 14 15. Hapa nani Cannavaro dakika 83 anapiga goli la kichwa. Tunaenda kuna pata goli moja anatoa kwa penalty, si ndio? Yeye anapokutana head to head umuondoe. Simba ndani ya miaka hii mitano alikuta ganda la ndizi, ndio maana akateleza. Hakuna alifanya kitu chochote ndani ya miaka mitano. Kama angekuwa vizuri brother, angeenda hata nusu finali. Kwa nini mwisho wake anakuwa robo finali?
Bana mwalimu, tukushukuru.
Karibu tena.